Sababu ya kugombana na Ashanti ilikuwa ni nini?
Ashanti.
Mm.
Ah, mimi sijagombanaga na Ashanti.
Mm.
Ila tuseme tu yani kuna baadhi tu alifanyaga ujinga ujinga kwangu mimi yani ndio nikamwaga tu ni niache.
Alifanyaje hivyo? Tunataka
Sasa nipeleleza ni sielewi.
Alifanyaje?
Ila Ashanti wana misi tulikorogana tu kwa vitu baadhi, maana kuna vitu nilimwambiaga mimi afu akawa kama amefanya kabisa kama kusudi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mimi sikumwambiaga eti bwana nakuacha sikupendi. Na kuniambiaga follow mimi nakuacha sikupendi no. Ila mimi nilikata mguu na yeye akakata mguu kwa mazoea ndo tukayaacha hapo na mimi nikajitoa zangu.
Mm. But ulikuwa na mpango wa kumtafsiri kama mke kwako?
Ya mimi Ashanti kabisa, mimi niseme ukweli, nilikuwa nawazaga labda siku moja Mungu akibariki naweza nikamuoa. Lakini nikakuja kupiga hesabu, yupo kwao tu hivi nafika vipindi kama hivi. Je, mwangu je?
Mm.
Ah, hapana, acha tu niache.
Kwani mwanamke wa aina gani huwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Ah, yani mimi bwana, mimi ni mtu mwingine tofauti. Mimi ni mwanaume ambaye napendaga sana kauli yangu kubwa. Mimi napendaga sana mwanamke wa kunielewa.
Akuheshimu.
Yaani heshima afu anielewa. Lakini akiwa tofauti na hizo akili zangu, hata wiki hatukai kabisa.
Mm.
Hata nikisha kuoa leo, waze vitimbi kesho na kesho kutwa unarudia.
Kwa hiyo huangaliage vile vitu vyetu nini yani?
Ah, hivyo ni kawaida.
Mikono vinaongeaga nini?
Ah, yani mimi kwa hivyo kabisa hiyo ni halali yangu. Yaani hiyo kwangu mimi sipendage sijui nikute hivi no. Nataka nje nikute nikiona tuseme tu
Namna fulani hivi yani.
Namba nani?
So hiyo hata mikozi ile nguvu ya kuambia neno kikutapata huyu hapa mbaya unanishawishi shawishi.
Tayari yani
Kwa nini nikute tu nije nikuone uko mzuri mweupe nini afu kuna vitu vyangu hujavikamilisha nini hapo nivutie.
Vitu vile yani kwamba
Kawaida nachukulia kawaida sana.
Jamani.
Sema Follow alikuwa anatokaga na Rebo.
Hamna.
Mm.
Eh,
Kwa nini? Yeye alikuwa hana nini?
Rebo alikuwa anaeleza tu, lakini sinajua anayependaga ni moyo.
Mm.
Sasa moyo wa kumuonaga sana.
Mm.
Eh, yaani ulichukulia kawaida kama wengine tu tunavyowachukulia.
Mm.
Yeah.
Mnawasiliana naye mpaka sasa hivi?
Rebo tunawasiliana tena sana, lakini kama msanii wangu tu wa kawaida.
Mm.
Eh, sio tena wasiliana naye kama vingine no.
Wasanii wengi ambao wamekuwa wakitoka hapa wakienda huko wamekuwa hatuwasikii tena, akiwemo Rebo pia. Ah, hichi kitu kinaongea nini kwako?
Naambia akienda atakavyofanya vitakuwa tofauti, lakini hivi ninavyoona amekwenda, lakini ameshuka. Nimeshaona huko kuna kitu kinawaponza huko.
Mm.
Kwa mimi kuhusu hapo sina cha kuongea sana, maana mimi siku moja nisije kaongelea hivyo kwenda kwangu na mimi kajikuta sisi ulisemaga imekuwaje sasa?
Uko wapi?
Sasa nikae kimya kwanza, maana kila akienda mtu huko nitaenda kufanya hivi, kufika kule brr.
Anapotea.
Sasa kwa kuna kitu Marekani kule bro, nasikia kazi ni nyingi sana.
Okay.
Na utakaa kule una hela utakuwa mtu gani sasa? Lazima ufanye kazi.
Shabiki zako wengi ni watu ambao wako Marekani. Wana wengi LC watakuwa wanaongea Kiingereza licha kwamba lugha ya asili bado wanaikumbuka, lakini wengi Kiingereza namna gani? Vipi kwa upande wako wewe? Hujafikiria labda kufanya bonus ya nyimbo fulani hivi ambayo itaongeleka tu mayai tu, yani Kiingereza ndo kitaishi humo mpaka mwisho?
Kimombo.
Kimombo sasa kigeni.
Kizungu.
Hayo Kiingereza bro. Ni lugha nyingine sana tofauti. Ya, mimi nisikufiche. Mimi nishaga pewaga pesa nikasoma Kiingereza lakini mimi sipendaji. Kwa kuna lugha zingine zinanichanganya, mimi sipendagi hata kuzisoma. Kuna Vifaransa, Viingereza, hizo lugha sipendagi kuzisoma. Yaani nasoma kwa sababu tu. Kama Kiingereza mimi yani sijawaza sana.
Lakini kuna vile vineno vyako unakuwaga upo navyo, yani mtu akikuzingua ukamchapa kimoja tu na akatulia.
Ya, hivyo ni vitu ambavyo nasikiaga tu kwa watu.
Hem, ni chape kimoja hicho cha
Kipi una-
Kwa mfano unasema yeah, good morning.
Kiingereza. Yes.
Hey, how are you? Yes, yeah, I'm good, I'm good.
Yeah,
Unasikia watu wakisema mtu akimchanganya, what the fuck? Katika sababu mimi sielewi, mimi nasikia mtu anasema na mimi nasema tu. So mimi nafuata tu nachoongea lakini sijui hapa nishatukana.
What the fuck ina maana gani?
Ah, hiyo ni unaendeleaje au basi?
Mbona hiyo naona watu wanaongea mimi ya kwa nayo ipo miongoni ya vitu fulani na napita humo.
Mm.
Lakini good morning hapo najua.
Hiyo unaendelea.
Habari asubuhi, afternoon, evening, how are you going?
Eh, kumwambia mtu nampenda.
I love you.
Oh.
Sasa hivi kuambiaga watu usisahau kusubscribe channel yangu.
Subscribe. Kwa Kiingereza wewe.
Ah, yaani ukaambia tu usisahau kusubscribe.
Ni huwa mwaga tuna chat.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa kusema kwenye voice hiyo neno bwaga ni ngumu sana. Eh, hilo neno ni ngumu bro.
Kwa nini?
Subscribe. Ni ngumu sana bro. Usisahau kusubscribe channel yangu.
Unamwambia tu naomba kusubscribe.
Kwa unaona kizito.
Hivi nikiamka na mood, naweza nikasema usisahau kusubscribe. Niona kama mood haipo, usisahau kata voice. Andika sawa bro. Hiyo ni ngumu sana bro. So mimi watu wengi sana waga nashindwa kwa hilo neno.
Ni kweli.
Waingereza ni watu wengine tofauti. Hiyo lugha hiyo ni ya wazungu tu. Ni sio wengine hata tufanye nini.
Kwa nini hata mtu ajui Kiingereza lakini neno I love you huwa inakaa sana?
Maana hata mtu yani hata mtu ajui Kibembe au Kiswahili kusema neno nakupenda anaweza. Hilo neno bro. Nikwambie kitu sister, neno kusema I love you. Yaani sidhani hata mtu aina gani anaweza akashindwa, hata mtoto mdogo ataweza.
Ina maajabu yake.
Au kusema neno nakupenda. Hata kusoma jamani.
Nilibarikiwa.
Neno hilo. Na jambo. Good morning tu vitu kama tu salamu. Hakuna mtu anaweza akashindwa.
Demu wako wa kwanza kumtongoza ilikuwaje?
Demu wangu kwanza mimi sasa siwezi kumkumbuka.
Haukumbuki?
It's been a minute.
Kwa nini?
Nimesha sana.
Wamepita na wengi Wamepita wengi.
Wamepita na wengi. Huna idadi.
Kwamba.
Kweli naweza nikamkumbuka, lakini hadi nimseme tu hapa hapa hivi sasa.
Ndio.
Demu wangu mimi wa kwanza ni demu fulani alikuwa anaishi ma huko village ya huko. Demu wa kwanza mimi kuonaga nimtongoza demu wa kunielewa. Demu na nimempenda. Yeah, alikuwa anaitwa Alfo.
Lakini akakuchomolea betri tu yani.
Hapana, mimi tu nilifeli sana. Mimi akiniambia nioe, mimi sasa sina hesabu za kuoa. Nioe, mimi sina hesabu za kuoa, nikaacha zangu.
Follow hujawahi kuachwa?
Mimi? Sidhani nishagawahi kuachwa. Tushapendana ndo niachwa au tunachat tunatongozana ndo mtu anikataa?
Yaani tayari mpo kwenye mahusiano moja kwa moja mwisho wa siku.
Ndio mtu aniache.
Yaani mimi sikuoni.
Sikupendi.
Ya.
Sikuoni kwenye fikra zangu.
Mimi na wewe leo tuachane.
Mimi sijasikiaga hiyo kwenye masikio yangu wala kwa masikio.
Kweli?
Yaani kwambia eti mimi tuachane tu hapana, lakini mimi naachaga mazoea.
Naacha.
Yaani sisemagi sikupendi na. Kwa sababu nikikwambia mimi sikupendi, utaumia.
Unajikata. Na upendi kuumiza.
Na mimi sipendagi kuumiza mtu. Yaani bora tu unajikimbiza kimbiza tu, ule mtu vipi, mara nabadilisha namba, mara tu kama nilikuwa napita njia kwenu nabadilisha hata njia. Mbona simuonaje marafiki zangu? Nasema marafiki zangu hapana, mdanganye hivi hivi. Na hivyo ndio tunaachana taratibu.
Umewahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Mimi? Ya, mimi nishawahi kuliaga mara moja au mbili.
Kibao
Ya, maana mimi nishawahi pendaga mtu. Kwenda kumwambia neno nampenda, akanizingua. Nikashangaa, nikamtuma rafiki yangu akamzingua. Alafu mimi nikatumisha kama plani fulani yule mtu aende akajaribu rafiki yangu fulani kwenda rafiki yangu akanasa. Sasa ndo nikasema
Jamani.
Mapenzi.
Nina nini?
Ndio siku nyingi nikaumiaga, nimeenda college hapo niliumiaga sana. Nikasema mbona mimi nimempenda sana. Sasa huyu kama huyu hivi anashinda nini? Nikajikuta mbona mimi najulikana. Namshinda vitu vingi sana. Sasa udogo kwa na mapenzi kumbe hayafuati kujulikana wala nini, nikaona hapa.
Baada ya kuingia kwenye Baada ya kuingia kwenye industry ya muziki wewe kama wewe, lazima kuna watoto wazuri akina Shaida Khan hao wanakujaga namna gani vipi?
Nyota yangu hapa isomi hapa.
Yaani fulani mimi sasa mimi silali kwa ajili yako nini? Wewe mara ya kwanza unatongozwa na demo ulimjibuje?
Kutongozwa? Bro, mimi sijawahi kataga mwanamke.
Acha wewe.
Lakini nikikwambia eti nakupenda Lakini hivyo nikikuwa kabisa sikupendi nitakwambia nakupenda kwa sababu tu nisikuumize. Maana mimi nachukiaga sana kuumiza, maana mimi sipendagi kuumiza. Nitakujibu kweli okay, na mimi nakupenda pia serious, ya serious kabisa nakupenda. Sisi tunaonaje, usijali kesho nakutafuta. Mimi hivyo mazoea naacha. Kwa sababu mimi nitakuwa nini, nitakuwa umenipenda mimi sijakupenda. Sasa ili kujiforce nikupende ile nitakuwa na shida kwa sababu nitakuwa nishakuwa na mwingine aliyoshika hiyo. Kwa mimi watu kabisa kunitongoza bro wengi sana na Ulaya na Kenya huko Kongo ni wengi sana sana, lakini sasa mwambie mtu sikupendi, siwezani.
Yaani watu tunawaambia nakupenda nakupenda.
Nakupenda.
Nenda
Serious, wallahi nakupenda kabisa. Kweli nitakuonaje? Usijali kesho nakutafuta au utachekiana kesho.
Mazima.
Ndio inakuwa imetoka.
Kwa sababu
Hivi kipi ni muhimu kwako? Upige isipatikane au upige isipokelewe?
Mimi bora isipatikane.
Kuliko isipokelewe.
Kwa sababu isipokelewe bro. Inaniumaga. Niko tu busy tu.
Na hapo ndio haipokelewi.
Haipokelewi kwa sasa.
Kwa nini hapokei?
So ameniona aje? Aje namba yangu anaisave aje? Haja save.
Wanasoma kabisa ni follow hiyo naingia. Ah, naumiaga sana.
Kwa upendi.
Bora visi sipatikani, kile haipatikani kwa sasa. Ah, atawasha tu.
Unajua itakuwa imezima.
Atawasha, muda ni muda.
Follow kama follow umewahi kufumaniwa?
Wewe ni swali sana. Mbona sielewi swali zako sana. Mimi shafumaniwa kabisa na mke wangu tena binafsi.
Ilikuwaje?
Maana siku hiyo mimi nilikuwa na kina Mfisi, wasanii wangu wengi tu.
Ndio kaambia wewe njooni niwatoe out niwaonyeshe shemeji yenu nini yani kwa.
Hapana, yani huyo mwanamke alikuwa yuko pale kwa kina Fisi ananisubiria mimi. Fisi akanipigia simu nikafika. Kufika pale demu kabisa demu, vipi safi, nasema njoo huku, tukaenda. Tukakaa sehemu tunaongea, tukakaa ndani tunaongea kawaida. Kipindi kama kile cha kwangu tu, mara msika wangu anafika. Nikashikwa kabisa ni tuachane na hayo bro. Mimi sipendi kuongelea mada sana.
Ulijisikiaje? Ulishtuka au ulichukulia kawaida?
Mimi nilionaga aibu sana. Mimi nilionaga aibu nikasema, ai, ni kweli au niko naota? Nikajipiga kofi, niko serious kabisa, ni live wow.
Wewe ulihisi nani alimwambia kama upo sehemu hiyo?
Ah, mimi akili zangu tunaga tu, ndio ni marafiki zangu.
Washikaji ndio watakuwa wamekuchoma.
Hawa watanichoma kwa sababu nilikuwa tuko kama watu watatu tu. Washikaji wakatoka, nikamwambia nenda nitafutia msosi mtu ale. Utakuta hivi kode kaingizwa.
Mungu.
Live. Tena niko kabisa, niko ovyo kabisa.
Namna gani? Namna gani pale?
No, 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 subiri, subiri. Ulikosa nini? Mimi tukasema yo wangu.
Jamani.
Mimi nikaanza lia. Nikaogopa ile sikia kelele watu. Dakika ngapi tu watu?
Namna.
Ah, mimi nikafunga mlango tukakaa sisi watu watatu. Mimi nikaanza muelekeza. Wakati huyu mmoja pale akatoka kati.
Wewe demu kama namfahamu.
Ni wewe. Ni wewe wewe.
Kama nakuona.
Hizo ni za chini ya kapeti hizo.
Yaani kama nakuona mimi. Wewe kuishi nazo hizo.
Ni wewe.
Follow, nataka nijue kwanza hivi kipi muhimu kwako? Uwe na demo ambaye anapenda pesa au uwe na demo uko peke yako kwake lakini anapenda sana pesa na mpo wengi lakini yeye hapendi pesa kabisa, lakini mpo namna hii. Kipi muhimu?
Ah, bora apende pesa tu tusiwe wengi.
Apende kugongewa.
Ah, maana bro tukiwa wengi nitambukizwa bro, so hiyo mimi natoka mwingine anaingia na huyo anatoka mwingine anaingia.
Alafu wewe? Wewe hujihofi kumwambukiza mwingine?
Ah, mimi siwezi nikaambukiza mimi.
Wewe huna.
Ya, mimi siwazaji kuambukiza kwa sababu mimi najichunga bro.
Si.
Ya, mimi najichunga sana. Maana mimi hadi nifikie kabisa nione mwanamke huyu kwanza mimi naweza nikatembea naye. Kwanza namsoma. Najua
Yupoje?
Ah, mimi nataka kumwambia hata mada kama hizo mimi kwanza namtangulia kwanza naambia cheki huyo mtu kwanza. Akija mwenzangu akipata tu nacho. Hivyo nakimbia hata nishakwambia na kupenda tushapendana. Yaani wa kwangu mmoja kinasa pap. Ah, hapa nilikuwa shakupendaje mimi na.
Inabidi u left group.
Ndio maana mimi yani kupataga ugonjwa ni ya Mungu, lakini mimi nikipenda mtu. Yaani hapo hivyo nilishaka na rafiki yangu naye apende hivyo. Hapo hivyo tushapenda na rafiki tayari. Maana rafiki yangu akikubalika tu hato kaa naye sana, hajamjua. Na akishamjua papo nikishaona huyu amepata ugonjwa wa nini na nini sana. Nini mimi amenifanyia hivi na hivi, ndio hivyo, ndio hivyo. Ndio hivyo. Kana no inaisha. Sawa kama umeisha mimi ndo niendelee.
Endelee.
Kwa hiyo mimi ndo nafuta. Mama yangu nakuaga. Mimi nikipenda mwanamke napenda naishi naye, lakini unakana na mtarget, je, huyu aweza kanipa huyu? Je, huyu mimi sitompa kwa mimi naogopaga kwanza kumpatia mtu. Kwa mimi kupewa ndo siwezi nikapenda. Kwa sababu kwanza natembea najua kirudi hivi nakutana na mtu wa nyumba yake kule. Je, yule mtoto wa watu alivyokuja mimi sasa nikimrudisha vibaya itakuwaje? Nafaa nijichunge kwanza mimi kwa sababu ile napata usalama.
Ni kweli.
Kwa maana najua kwanza mimi kwanza nikiwa salama na ndo anapata usalama zaidi.
Anakuwa salama.
Sasa mimi sasa nianze mimi kujifahamu ndo wa ajabu na kokota huku na kuja na msolea na mpa. Yo, hata familia itanilaumu mimi.
Of course.
Au mimi najua hapana. Mwanamke hapana huyu afadhali huyu, afadhali huyu fresh. Mimi sio nichukue kwa mshawaza mimi ndo ni ile hicho hicho. Mimi sipo hivyo kabisa, mimi nakwepaga sana hivi.
Sasa Follow, kumekuwa na hapa na pale nyingi sana kwenye industry. Nafikiri hata alivyotoka ndugu yetu Dalton Bwiji alienda kanisani pia alitubu.
Nataka nichukue maoni yako katika yale aliyotubu Dalton Gwiji. Wewe ulikuwa unafahamu kabla?
Mimi nilikuwa siyafahamu, maana hata alisema alikuwa anazunguka yeye na Freetown, sijui yule mchungaji wangu mwingine, lakini kwa upande wangu mimi no. Mimi nilikuwa siyafahamu, maana nilishangaa, lakini makosa yake ya dogo tumeyachukua sisi kwa sababu sisi ndio watu ambao tulikuwa tunafanya naye. Lakini kusemekana tena sisi labda tunajua nusu, sina imani. Labda wenzangu, lakini kwa mimi bro, sipo kabisa. Yeah.
What if kama kabla hajaingia huko angekuja kushirikisha, wewe ungekuwa tayari kuungana naye?
KASACO TV, we make it happen.